Rais Jakaya Kikwete ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa ametoa tahadhari hiyo hapa Chake Chake Pemba wakati akihutubia umati wa wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi waliofika katika uwanja wa Gombani ya Kale katika mkutano wa mwisho wa Pemba wa kampeni za mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo amesema yeye bado ni amiri jeshi mkuu wa nchi na kuwataka Watanzania kwenda kwa wingi kupiga kura na kutokuwa na hofu yoyote kwa vile usalama wao utalindwa na kuangaliwa.
Uchaguzi utakuwa wa amani. Kutayarisha matayarisho ya uchaguzi ni kazi ya Tume ya Uchaguzi, hatuwaingilii. Jukumu la serikali ni kuwawezesha waweze kupata fedha, na serikali zetu mbili zimewezesha tume zetu zote mbili. Vifaa vimekwisha sambazwa, inachosubiriwa ni tarehe 25 kura kupigwa. Lakini kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu siku ya kupiga kura ni jukumu la serikali.
Naye mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika mkutano huo amewaahidi Wazanzibari kwa ahadi alizozitoa katika mikutano na kampeni zake atahakikisha anazitekeleza kwa vile yamo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa miundombinu na kuwapatia sekta ya uvuvi vifaa na boti za kisasa na kuimarisha elimu na pia uimarishaji wa viwanda.
Tukafika pahala ikawa mzigo na mzito kwa wananchi kwamba ile michango imekuwa mingi. Mimi nikasema kwenye kampeni hii kwamba nikirudi madarakani mwaka wa pili wa uongozi wangu wa awamu ya pili, nitatangaza huduma za afya nazo kuondoa michango yote. Kwa lugha nyingine nikasema afya na elimu zitakuwa bure kama lengo la marehemu Mzee Karume alivyokusudia.
Katika mkutano huo mkubwa aina yake kufanyika kisiwani Pemba na kuhudhuriwa na karibu na viongozi wa juu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo pia mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu aliwahakikishia Watanzania hasa walemavu na wazee kwa serikali ya CCM itawawekea mazingira mazuri ya maisha yao.
Lakini tutamtazama kwa uwezo wake, kwa sababu kuna walemavu wengi ambao tukiwajengea miundombinu, tukiwapa mitaji, wanaweza wakajiajiri na wakajitegemea. Kwa ilani yetu ya uchaguzi imeangalia kundi hilo pia, walemavu wa aina zote. Lakini pia tumeangalia wazee. Ndugu zangu, wazee wetu wametumikia taifa hili. Kwa wale ambao walikuwa kwenye ajira za serikali, wakiacha kufanya kazi wanapata kinua mgongo, lakini wanapata pension.
Kutoka hapa Gombani Chake Chake Pemba, mimi ni Faruk Karim wa ITV.